Na baada ya taarifa hiyo ni kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ameahidi kutafuta suluhu ya kudumu kukabiliana na uhalifu ambao umewakosesha amani wakazi wa jiji kuu la Nairobi.
Na akizungumza katika kanisa la AIPCA mtaani Dandora, Sakaja alihimiza vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata ujuzi na ajira kama njia mojawapo ya kuhakikisha vijana hawatumiwi kufanya uhalifu.
Lazima tusaidie vijana wetu waache mambo ya crime. Mambo ya insecurity imepanda sana Nairobi. Watu wanapigwa ngeta town, watu wanapigwa ngeta mtaani, akina mama hawezi tembea kutoka kwa soko. Yule Inspector General wa Police mpya ambaye alikula Biblia aliapishwa juzi. Niliongea naye nikiwa Egypt na kukutana naye kesho ili tuwe na suluhisho ya crime Nairobi hii. Na naambia vijana wangu, tafadhali wachaneni na hiyo mambo yao kupiga watu ngeta, kudunga watu visu, wachaneni nayo, mtaumia. We are very serious. There must be order in Nairobi. Ile pande ya county government tutafanya yetu, kuweka mataa, kuhakikisha tumemulika kila mahali. Polisi tumekubaliana nao vile watachunga raia. Ukipatikana usikuje kutulilia.